Naam, kauli ya Oburu kwamba hatabeba yeyote mgongoni iandamane na vitendo. Kauli ya kinara wa ODM Daktari Oburu Oginga kuwa hakuna mwanasiasa atakayening'inia koti lake katika uteuzi wa chama na kuwa kutakuwa na uteuzi huru inastahili kuandamana na vitendo. Daktari Oburu Oginga mnamo wikendi alisema kuwa hakuna kiongozi ambaye atapendelewa na kupewa tiketi, huku akisema utendakazi wa kiongozi husika ndio utaamua iwapo atachaguliwa au la. Kinaya kwamba baada ya kutoa matamshi hayo, seneta huyo wa Siaya alimtaka mbunge wa Ugenya David Ochengwa arejee ODM ili awe gavana wa Siaya. Hii ni licha ya kwamba baadhi ya viongozi ndani ya chama kama aliyekuwa mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo wametangaza kuwa wanalenga kutumia chama hicho kuwania ugavana. Daktari Oburu Oginga ataamua msingi gani kuhakikishia wawaniaji kuwa uteuzi wa chama utakuwa huru ilhali wenyewe anawaalika waliohepa kurejea chamani kwa ajili ya kupewa uongozi? Mbona hakusema Bwana Ochengwa arejee ODM na apambanie tiketi na Bwana Gumbo, naibu gavana Oduor Ndege pamoja na viongozi wengine wanaosaka ugavana? Kauli ya Daktari Oburu Oginga itakuwa tu ya kufurusha wawaniaji iwapo chama hakitaweka msingi imara wa kuhakikisha uteuzi wa ODM hauvurugwi. ODM ina mizizi yake kisiasa katika kila eneo nchini, lakini iwapo haitakuwa na uteuzi huru kila kitu kitaenda tenge na wafuasi kupoteza imani, hasa wakati huu ambapo Raila Odinga hayuko. Kwanza, Daktari Oburu Oginga mwenyewe ametangaza kuwa atatetea kiti cha useneta wa Siaya na aliyekuwa gavana Cornel Rasanga pia tayari ametangaza kuwa analenga kiti hicho. Je, mwenyewe yuko tayari kuridhika na matokeo hata akishindwa? Haya ni maswali mazito ambayo wafuasi wa chama lazima wajiulize, kwa sababu kusema tu kuwa uteuzi utakuwa huru bila vitendo si jambo lenye mashiko. Kama kuna eneo ambalo ODM inastahili kujikuna kichwa zaidi basi ni ugavana kwenye ngome ya Luo Nyanza. Matokeo ya mchujo ya ugavana katika kaunti ya Kisumu, Migori, Homa Bay na Siaya huenda yakaamua mustakabali wa ODM kwenye ngome yake. Gatuzi la Kisumu lina viongozi sita waliochaguliwa ambao wote wanasaka tiketi ya ugavana kupitia ODM. Mtazamaji wangu, ili kuzidi kupata habari motomoto kwa wingi, bonyeza subscribe, like, share. Mtazamaji wangu, ili kuzidi kusupport chaneli yetu, namba ya M-Pesa iko hapo juu ya screen yako.